Hili limekuwa ni tatizo kubwa sana katika jamii yetu, si tu katika rushwa ya ngono makazini, vyuoni, lakini hata katika kuzuia mimba za utotoni. Unakuta tunapata dropout kubwa ya wanafunzi masekondari kwa sababu ya mimba za utotoni au watoto hawa wa kike kutembea na watu waliokuwa juu ya umri wao. Lakini pale mnapowabaini, mnapowakamata, basi imekuwa ni desturi kwa wazazi kukutana na hawa waliofanya makosa haya na wanamalizana kimya kimya. Sisi Wagogo tuna kitu kinaitwa ndima, kwa maana mtoto akizalishwa nje ya ndoa, basi yule aliyemzalisha anakwenda kutoa ndima. Ndima maana yake ni kulipia faini kwa wazazi, na mara nyingi faini hii ikilipiwa mambo haya yamekwisha. Na unakuta sasa kesi zile ambazo nyinyi mnakuwa mnazifuatilia ama mnahangaika kupeleka mahakamani zinaharibika kwa sababu ushahidi huo unapotea. Sasa nitoe wito wangu kwa nyinyi TAKUKURU, lakini pia na idara za elimu zote na halmashauri zote kwamba wahakikishe hizi kesi zinaendelea. Mtu akibainika kama kesi inafutika, basi mzazi ndiye achukuliwe hatua, kwa sababu naamini sheria ipo ya mlezi, ya mzazi kutimiza wajibu wake. Sasa hiyo naombeni sana TAKUKURU muweze kutusaidia ili kupunguza pia mimba hizi za utotoni na dropout katika sekondari zetu na taasisi mbalimbali za elimu. Leo hii nami nasisitiza tena kwamba msifanye hivi wazazi. Ni kosa kisheria na ni kulea kosa la rushwa ya ngono na lile la ubakaji linalohusiana nalo. Hivyo badala ya kupunguza matatizo haya ya rushwa ya ngono yanazidi kuongezeka. Lakini ni kutomtendea haki mwathirika wa tendo lenyewe, maana pamoja na kudhalilika na kulazimishwa kutoa rushwa ya ngono, wewe mzazi au mlezi umemnyima fursa ya kupata faraja kwa kuona mshtakiwa anafikishwa mahakamani. Narudia tena, tusifanye hivyo. TAKUKURU mtusaidie sana kuendelea kuminya rushwa hizi za ngono. Nayasema haya kwa sababu pia nikiwa mkuu wa wilaya tume experience sana haya. Mnakamata saa nyingine ni walimu ambayo wametembea na wanafunzi wao, wamempatia mimba mwanafunzi, kesi inakwenda mahakamani, kabla haijasikilizwa hata mara ya pili, unasikia huku mambo yalishaisha. Mtoto akifika anakana, anasema sio huyu, kwa sababu tayari rushwa. Manake hata ndima kama ni kinyume cha sheria, maana yake ni rushwa, si ndio jamani? Sasa hili nalo tulifanyie kazi kwa karibu ili tusaidie watoto wetu wa kike nao waweze kuendelea na masomo yao. Nasisitiza tuwatie moyo waathirika, wasikae kimya na tuwasaidie ili wapone majeraha ya kimwili na kisaikolojia wanayopata kupitia aina hii ya rushwa. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, ni furaha yangu kwa pamoja na hatua nyingine mnazozichukua kudhibiti kero ya rushwa ya ngono, mmefanya utafiti na kubaini hali